Suluhu Hassan si na wasaidizi wake. Si hivyo tu, awape afya viongozi wetu wa mkoa huu, na tusimsahau mama yetu waziri ambaye yuko hapa aliyokuwa amechangamka zaidi. Mungu ampe afya na salama. Baada hivi, lengo letu kubwa ni kuombea dua wafanyabiashara wadogodogo, Mungu awape baraka kwenye kazi zao, na tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie kheri katika jumla ya kutambuana. Mungu awape afya na salama. Na si hivyo tu, tunamwomba Mungu ajalie kheri uchaguzi wetu, Mungu ajalie kheri, afya na salama. Baada ya kusema maneno haya, Mwenyezi Mungu ajalie kikao hiki, kila aliyokuja amrejeshe salama na amrejeshe salama. Asante.
Asante sana, niombe sasa ni
Kitabu cha Mwanzo sura ya 37 kuanzia mstari wa 27. Siku moja Yusufu alikuwa apoteze maisha, lakini kwa sababu ya wafanyabiashara wadogo wadogo maisha ya Yusufu yakaokolewa. Badala ya kuitwa aliyekufa akaenda kuwa waziri mkuu katika nchi ya Misri. Jambo hili ni jambo jema ambalo serikali yetu inafanya kutambua wafanyabiashara wadogo wadogo. Wafanyabiashara wadogo wadogo wana mchango mkubwa katika jamii, lakini ni maombi yetu siku ya leo kwa wale ambao leo wanaitwa wafanyabiashara wadogo wadogo, baada ya mwaka moja hilo jina libadilike, badala ya kuitwa mfanyabiashara mdogo mdogo uitwe mfanyabiashara wa kitaifa, wa kimataifa, ili kukidhi viwango na kupanda juu. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya nia njema ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu, makamu wa rais, waziri mkuu, naibu waziri mkuu, mawaziri na viongozi katika mikoa na katika wilaya katika kutenda jambo hili jema kwa wafanyabiashara ambao leo wana jina la kuitwa wafanyabiashara wa lishe. Baada ya siku chache aitwe mmiliki wa hoteli fulani. Kama leo anaitwa bodaboda, kesho aitwe mmiliki wa tours. Kama leo siku chache aitwe mwagizaji wa nguo kutoka katika mabara mengine. Bariki nia njema ya serikali yetu, bariki viongozi wetu, ili manufaa haya yakalete maana katika nchi yetu. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba, amen.
Asante, naomba tushangilie kwa makofi.